Panic. Kuelekea katika Jumapili kubwa kabisa, Jumapili ya supu, ambapo kesho itakuwa wananchi wote wamealikwa kuja kula supu Da Young Africa hapa makao makuu, na ndipo Mashushu TV tumeamua kuja kuweka kambi Da Young Africa, tuone kipi kinaendelea, maandalizi yapi yanaendelea. Tunaye hapa Ali Yanga ambaye atatuelezea mambo mawili matatu, ambapo tumemkuta mapema kabisa akabeba maji yake, hatujajua kuna cha mchana leo au kesho supu kama supu. Ali Yanga, inakuwaje?
Shwari kama kawa.
Unyama kabisa.
Ah, fresh ndugu yangu.
Bwana, wana Young Africa, wiki yote hii kelele zimekuwa zenu tu, hatimaye mpaka mkasema tuwape kabisa wananchi na supu. Itakuwa supu kwa ajili ya Yanga peke yake au Tanzania nzima? Yani mwananchi yote anaruhusiwa kuja kula supu?
Yaani kwanza sio wiki yote hii tunaifanya kwamba kwa muda wote tunahitaji sisi tuwe tunazungumziwa kwa namna tofauti tofauti, kwa sababu sisi ni brand kubwa Tanzania hii, halafu sisi ni icon kwenye mpira wetu. Kwa hiyo lazima tuzungumziwe, kwa sababu kuna watu ambao wanahitaji kuwa kama sisi, ushaelewa? Kwa sababu sisi ndio icon, sisi ndio ambao tumecheza fainali ya kafu peke yetu Tanzania hii, ushaelewa? Kwa hiyo tunahitaji kuzungumziwa zaidi, na wao pia tunahitaji watuzungumzie zaidi kwa namna ambavyo wao wanahitaji watakavyojisikia namna ya kutuzungumzia. Kwa hiyo tumeweka Supu Day kwa kila yoyote atakayejisikia kuja hapa, ila wao sheria waje na chapati hiyo moja. Mimi kama mimi binafsi nakuja na chapati tano.
Kwa nini wao na chapati moja, wewe uje na tano?
Walibahatisha goli moja papato papato kile cha offside. Kwa hiyo waje na chapati moja, watapewa tu supu. Ujue sisi hatuna iana. Ndugu yetu yule Ally Kamwe hana iana. Kwa hiyo waje tunataka chapati kamoja, tutawaambia pakeni foleni hapa na nyuma, pata hata kamchuzi hivi, pate breakfast. Unajua sisi wote wananchi hao walitokea tu ubavu wetu, wasaliti tu. Kwa hiyo lazima tuwape kidogo changamsha damu. Unajua?
Lakini una uhakika kuwa siku ya supu ya kesho supu itakuwa inatosha?
Lazima itoshe. Ng'ombe 10 sio masiala. Wanakuja kutolewa ng'ombe 10. Kwa hiyo ng'ombe 10 hawa ina maana tunaweza tukachinja Tanzania mzima watu wakapata supu.
Tanzania nzima tutakapo Umezungumzia hapo katikati kwenye kauli yako, ulizungumzia kwamba siku ya no.
Ng'ombe 10.
Tunakwenda kwenye pointi ya timu kubwa Afrika. Mlisema kwamba Yanga ni timu kubwa Afrika, Yanga ndio timu pekee mmecheza fainali ya CAF.
Yeah.
93, kumbuka 93 watani zenu walifika wapi?
90?
93, 1993, 1993. Watani zenu walifika huko ambapo nyinyi mmefika juzi.
Walicheza na timu gani?
Walicheza na timu gani? Angalia feedback yao ipo hiyo.
Lazima ujue hivi vitu vipo sana. Hivi vitu vipo. Alafu sisi hatutaki mambo ya kubushi. Hii finali tunazungumzia sisi Young Africans. Wewe mwenyewe ulikuwa unaripoti pale. Nikiripoti kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa.
Lupaso.
King Lupaso. Finali ya kwanza. Au ulikuwa unasema hivi? Ulikuwa unasema finali ya kwanza Young Africans wanaenda kucheza na US Amja. Sasa wewe 93 unazungumzia 93, hiyo ni fix tu, uongo uongo, kudanganya danganya tu mashabiki ni mali tu. Haya, mbona hawatuonyeshi medali kama kwa kweli wao wamecheza? Medali ziko wapi? Kwa sababu mimi naona kila siku Mzize ndo anapostia medali, Boko hana.
Zitakuwa zimechakaa.
Basi akachukua hata hiyo ambayo imepostoa avae na yeye, tujue kabisa nao medali. Hawa hawajawahi kucheza finali ya CAF, wanadanganya, walicheza tu ile Abiola nini ile ya tende ile. Unacheza sijui unapewa tende, kanga, ndo walichocheza wao. Kipindi kile kwanza hata viatu walikuwa hawana, kwa hiyo ulikuwa ile ukipata hata goli papatu papatu unapewa hata kiatu hivyo.
Sasa basi
Hao walicheza ile wakawa wanapewa tende na juisi. Sio finali hii.
Huu moto ambao mnao sasa hivi Da Young Africa, unaona wewe, kwa sababu hii wiki yote imekuwa kwamba moto ni Yanga, content ni Yanga, kila kitu kwa Yanga.
Yanga.
Unaona huu moto ni wa kipapatu papatu, utaelekea tu siku fulani au mwezi fulani utaelekea kuzima, au huu moto ndio umewaka na utaendelea kuwaka?
Kitu anachokifanya technical bench hususan na kiongozi wetu mkuu ambaye ndio topu, rais wetu, rais ambaye anapenda michezo, rais kijana, rais ambaye anapenda mafanikio. Naona huu moto unaenda kuwaka zaidi hapa tunavyouona. Yaani utawaka zaidi mara 10 ya hapa. Kwa sababu gani? Sisi kuna wachezaji ambao tumewaacha sio kwamba walikuwa wabaya, walikuwa wazuri. Hata wakienda kwenye kile kikosi cha ndugu zetu wale wanapata namba mwanzo mwisho na wanaopiga mwingi. Mtu kama Shabani Juma. Shabani Juma anaenda kwa Makolo tena anaanza mwanzo mwisho. Yaani hakuna mechi ambayo Shabani Juma anaweza katokea sabu kwenye kikosi cha Makolo. Tumemwacha ni Kibangala. Yaani Kibangala ni mchezaji mzuri ambaye akienda pale Simba anaweka benchi watu. Tumemwacha Feitoto. Anaenda pale kwa Makolo anapata namba ya milele na milele. Ushanielewa? Kwa hiyo sasa ukiangalia kitu anachokifanya engineer, analeta vijana ambao wanahitaji mafanikio makubwa, vijana ambao wanapambana. Ushaelewa? Naona kabisa Yanga inaenda kwa kubwa zaidi ya hapa tunapoiona. Yaani sasa hivi watu wanaichukulia hii Yanga kama kawaida tu. Unajua siku zote ukiwa katikati ya msitu huwezi kujua ukubwa wa msitu. Sisi tunachukulia Yanga kawaida kwa sababu sisi ndo tupo kwenye msitu. Ila ukishatoka pembeni hivi, yaani sasa hivi Al Ahly kwa jinsi wanavyoizungumzia Yanga, sio kama tutakavyozungumza mimi na wewe.
Jinsi wanavyozungumzia wale nani Medeama tunakutana nao, sio kama tunavyozungumzia mimi nikaa na shabiki wa Kolo. Yaani wao wanaizungumzia kubwa kwa sababu kwa sasa hivi story ni kwamba tumemfunga mpinzani wetu goli 5. Alafu na bado mpaka sasa hivi kwenye ligi tumepoteza mechi moja. Alafu sisi tushachukua ubingwa bila kufungwa. Kwa hiyo sasa ile story ile, yani ile ukiangalia tu back story yetu tu, wao wanavyozungumzia wanazungumzia kwa ukubwa. Kwa hiyo sasa kwa ukubwa huu naona kabisa engineer anaenda kuuendeleza zaidi ya hapa. Yaani utaendelea zaidi ya hapa. Kwa sababu gani? Nimekutolea mfano hawa wachezaji ambao tumewaacha. Hawa wachezaji tungekuwepo na ile kutaka kuendelea kung'ang'ania wachezaji, hawa wachezaji bado wangebaki pale pale. Tusingemjua yao, tusingemjua Pacome. Ushaona? Kwa sababu sisi tushaamini kwamba tayari tushafika kwa Bangala, tushafika kwa Shabani Juma, lakini tumeacha, sio kwamba wachezaji wabaya, tumeacha lakini wachezaji wazuri wamekuja wazuri zaidi ya wale. Ndio kitu tunachokifanya sisi kwenye klabu yetu. Tunapenda mafanikio. Yaani engineer na wivu na mafanikio. Ushaelewa? Kwa hiyo analeta, yaani unamuona mzuri, baadaye anakuja kumleta mzuri zaidi. Ndio kitu tunachokifanya. Kwa hiyo naona kabisa hii ngoma inaenda back to back mpaka 2038 huko tunaenda kufanya makubwa. Tunaenda kumpa zawadi mama ya klabu bingwa kufika mbali. Msimu uliopita tumempa mama, tumeheshimisha nchi yetu, sawa, na tumempa zawadi sisi ya kwenda kucheza fainali na tumempa tena zawadi ya medali. Kwa hiyo msimu huu hatumwangushi kwa sababu ametia pale bilioni 31 ukarabati wa ule uwanja, sawa. Kama ameweka ile bilioni 31 na sisi ndio timu ya kwanza toka ukarabati ule uwanja, sisi ndio timu ya kwanza kushinda. Kwa hiyo sasa tunataka kumheshimisha mama na hatutaki kumkatisha tamaa mama, tunataka kumuonyesha kwamba sisi tunaweza na tutaheshimisha hii nchi na tuendelea kupigania nchi yako mpaka pale watakaposema basi wao wenyewe makolo.
Mpaka pale atakaposema basi wale wenyewe makolo. Nataka utoe neno la mwisho kuhusu siku ya kesho, neno la ukaribisho kwa mtu yoyote asiyekuwa na kadi, aliye na kadi, mwana Yanga, asiyekuwa Yanga haje hapa, au kuna utaratibu maalum? Utoe hilo neno.
Utaratibu haujatolewa wote kwamba atapewa supu mtu wa aina gani, shabiki wa aina gani, hiyo haina. Na mimi ninavyojua uongozi hauna hiana. Yeyote atakayekuja hapa atapewa supu. Ila na nachotaka kuwakumbusha tu hapa, haya magari yote hapa tunaangalia mechi za kimataifa hapa, hizi gari zinakuwa hamna. Ila kesho kutafungwa pale na TV, tutakuwa tunaangalia marudio ya tarehe 5 huku tunashushia supu.
Kabisa.
Pale TV itafungwa ya haya pale. TV ile kubwa, big screen ile kubwa ile itafungwa pale, huku tunashushia supu, huku tunaangalia marudio ya tarehe 5 pale.
Ndio. TV kubwa kabisa ya haya.
Na mimi nitakuja na chapati zangu hizo 5 ili nihakikishe kwamba hizi 5 nyingi au kidogo.
Sawa. 5.
Kwa hiyo kipindi naenda kuchukua supu na chapati zangu 5, msikose kunitafuta. Nakuja hapa kesho na chapati 5 na nishapata oda za wanangu wa karibu sana ambao wako huko wanakuja wanatoka mikoani. Na hii kitu sio tunafanya kwamba yani tunafanya kitu cha uendelezi kwamba tunapenda, yaani viongozi wanapenda kufurahi na watu wao. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatoka nje ya Dar. Wakobe Zodoni, ndugu yangu, blaza yangu anatoka Morogoro, anakuja kufurahi, anakuja kuenjoy na wananchi, kuja kunywa supu. Washashi wote wanakuja kunywa supu hapa. Kwa hiyo yoyote atakayejisikia aje, atapata supu. Masharti uje tu na vitafunio vyako, kama utakuja na chapati 7, chapati 10, mimi lakini nitakuja na chapati 3. Uje na sambusa, uje na kachori, uje sijui miogo, utajua wewe. Supu ipo hapa, ng'ombe 10. Unaweza ukalisha Tanzania mzima, ujue ng'ombe 10.
Ng'ombe 10.
Tanzania mzima unaweza ukalisha. Ila mimi naona kabisa supu ya kesho hapa inakuja kubaki.
Inakuja kubaki.
Hata watu tujae vipi, supu itabaki.